Watu hawa ambao wako mitandaoni wanazungumza na kuonyesha kwamba machifu ni washirikina, machifu ni wachawi, machifu hawastahili katika jamii. Watu hawa tungependa kabisa, mimi kwa maoni yangu, kwamba watu hawa waache. Hizo sio lugha nzuri wala sio lugha za kistaarabu. Na kama unaona kwamba kuna tatizo, machifu wapo kawaone tu, alafu wao kwanza wajaribu kukupa elimu kwamba kwa nini wako pale na kwa nini wanafanya vile, lakini pia unaweza kuwasaidia kama wapo wataendelea kuwepo, basi wewe uwape mwongozo. Kama mpo machifu, basi mngestahili mkawa hivi mkawa hivi, mkaacha hiki mkaacha kile. Mimi nadhani ingekuwa vizuri kuliko kuingia mtandaoni tu ukaanza kuwasema vibaya. Inaonekana kabisa kwamba wewe hukufundwa, inaonekana kabisa kwamba hukulelewa katika maadili, inaonekana kama kwamba hukuwa na wazazi, inaonekana wewe hukuwa na kama walikuwepo walezi basi hawakuwa wazuri. Kwa hiyo unaitukanisha jamii iliyokuzaa, unatukanisha jamii iliyokulea kwamba haikutimiza wajibu. Kwa hiyo ningewaomba sana hawa waache kabisa tabia hizi, ni tabia mbaya, tabia za kutukana watu na kuwaita majina mabaya ambayo sio majina yao, ni kitu kibaya kabisa. Lakini pia ni nafasi yako sasa ukutane nao uweze kuwapa darasa. Watu wengine tunawaheshimu sana, eh? Tunawaheshimu sana. Kwa hiyo tungeomba kabisa kwamba nao watuheshimu. Sasa hivi tuna umoja wa machifu wa Tanzania nzima, tunakutana kila mwaka, na tunapokutana tunazungumza kuhusu changamoto tulizo nazo. Si kwamba awamu hii tu ndio imetusapoti, hata awamu ya tano, hata awamu ya nne tulikuwa tunakutana machifu na tulikuwa tunaletewa mwakilishi wa serikali. Usifikiri ni Chifu Hangaya ndiye ameanza hili. Hata wakati wa enzi ya chifu, enzi ya Rais Mheshimiwa Dr. Jakaya tulikuwa tunakutana, lakini tunapokutana katika vikao vyetu, kikao kikuu cha machifu cha kila mwaka, alikuwa anakuja waziri wa habari, utamaduni na michezo wakati ule tunakuwa naye, alafu alikuwa anakuja mkuu wa mkoa husika tunapokuwa tumekutana, na mara nyingi tulikuwa tunakutana Kilimanjaro kule Marangu. Kwa hiyo unakuta mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro yupo, na watatu ambaye tulikuwa tunakutana naye ambaye naye ana mahusiano na serikali alikuwa Mzee John Samuel Malecela, na huyo ndiye sisi tulimchagua wakati ule kwamba awe mlezi wetu. Hakuwa chifu, hakuwa anatokea katika himaya yoyote ya kichifu, lakini tulimchagua awe mlezi wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana na hao watu watatu, tukikutana unakuta kama vile serikali iko pamoja na sisi, tulikuwa tunajisikia vizuri sana. Sasa awamu ya tano ilipoingia imepokea, awamu ya sita imeingia imepokea kwa uzuri zaidi na kuibua. Kwa hiyo msidhani ni hii tu awamu ya sita ndiyo imekuja inawaibua machifu. Tulikuwa na mikutano kuanzia huko nyuma. Kwa hiyo ukabila haupo. Tumeungana machifu wa Tanzania, tunasema umoja wa machifu wa Tanzania. Tunaye mkuu wa machifu ambaye ni Chifu Hangaya ambaye rais wetu, lakini tunaye mwenyekiti wa machifu ambaye ni Chifu Frenki Mareale wa Marangu ambaye sasa naye anakwenda kumaliza muda wake. Nadhani hivi karibuni tutapata kiongozi mwingine tena ambaye atakuwa mwenyekiti wetu.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.